Ni msafara ambao haujawahi kushuhudiwa. Wakazi walikesha wakimsubiri Gavana Napotikan ili kurejea, ambapo msafara huo aliweza kuandamana na anayewania uwakilishaji kiti cha wanawake maarufu Audan Lokala kupitia chama cha ODM.
Anatosha Ojeri wetu, ndiyo maana. Baba leo napatikana Audande.
Kwa upande mwingine, Gavana Napotikan alisuta serikali ya kaunti ya Turkana kwa kukosa kuwatendea kazi vikamilifu wakazi.
190 million wanapeleka wanaweka katika handaki, wanaongojea kufanyia siasa, pesa ya kulipa wafanyabiashara wetu. Atapangua. Bwana asifiwe. Sisi hatuna ajenda ingine. Wakati itafika saa 8, saa 7, mimi nitakuja kuhutubia watu hapa, nihutubie kule town, nihutubie kule na kwa Mekui, niende mpaka na Pete, niende na Wetoro, na pia niingie katika mji wa Nakwamekwi, sawa sawa.
Anatosha Ojeri we.
Napotikan aidha ameweza kuisuta serikali ya kaunti ya Turkana iliyoko licha ya kutoweza kuwalipa wafanyi biashara kwa wakati unaofaa, huku akiwaacha wakielekea mahakamani licha ya kufanya kazi kumaliza na kutolipwa kwa wakati unaofaa.
Wafanyabiashara ati wanaenda kotini kwa sababu mtu katalia pesa. Pesa zenu imekuwa ni ya kufanyia siasa. Ikikuja 790 million wanapeleka wanaweka katika handaki, wanaongojea kufanyia siasa, pesa ya kulipa wafanyabiashara wetu.
Daktari Leah Audan anayewania kiti cha uwakilishaji cha wanawake alikuwa na haya ya kuzungumza.
Ya amani, na nyinyi wenyewe mmejionea jinsi ambavyo serikali inaenda wapi. Kwa hivyo ikifika tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2022, Napotikan ndani, ndani, ndani.
Amewahimiza wakazi kujitokeza na kuchagua mrengo wa ODM ndio utakaoleta mabadiliko mengi haswa katika kaunti ya Turkana. Silas Rubani, Jamii Radio, kioo cha jamii, Turkana.